Mimi naitwa Godfrey Mwakapeje, ni mhifadhi idara ya utalii kwenye hifadhi yetu ya taifa ya Tarangire. Hifadhi yetu ya Tarangire, nachoweza kusema ni kwamba ilikuwepo toka mwaka 1970 ndio ilianzishwa kama hifadhi ya taifa, lakini kabla ya hapo lilikuwa ni pori la akiba. Lakini kama hifadhi ya taifa imeanza mwaka 1970 na sasa hivi ina eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 2850. Huo ndio ukubwa wa hifadhi yetu. Tuna jumla ya hifadhi za taifa 21 Tanzania, na Tarangire ni hifadhi ya 9 kati ya hizo hifadhi 21 kwa ukubwa. Kwa hiyo ni kubwa kidogo. Ya, lakini tuna upekee wa hifadhi yetu ya Tarangire, tunaita slogan yetu tunaita the Elephant Paradise. Ni eneo ambalo unaweza ukaona tembo wengi na kuna tembo wengi lakini kwenye eneo dogo. Kwa hiyo lina bahati hiyo, tuna tembo wengi sana kwenye hifadhi yetu ya Tarangire. Na ni rahisi hata kugarantii kwamba bwana ukija Tarangire utaona tembo. Umeona? Tunao wengi sana, hiyo ni bahati. Lakini ukiacha kuwepo tuna tembo, lakini tuna vivutio vingi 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 sana. Kwa wanyama tunao tembo, lakini wale big five tuna misi faru peke yake. Kwa hiyo tuna nyati, tuna simba, tuna chui, tuna hawa duma, wote hao wanapatikana kwenye hifadhi yetu ya Tarangire. Lakini bado tuna wengine wadogo wadogo. Kuna swala, tuna nyumbu, tuna zebra wa kutosha, aina mbalimbali za wanyama pamoja na primates hao wadogo wadogo wanapatikana. Kwa hiyo hifadhi yetu ina vitu vingi sana vya kuvutia. Lakini ukiacha wanyama naona kama mti wetu wa mbuyu hapa. Kwenye eneo letu lina mibuyu mingi sana sana, tofauti na maeneo mengine. Sasa mibuyu na tembo kwa Tarangire tunaita giants, the giants of Tarangire. Hivyo vitu viwili kwa ukubwa wake, basi kwa Tarangire tunawaita ni magiants wetu. Sawa jamani? Yeah. Pamoja na hayo bado tuna hizi termite mounds nyingi sana, vile vichuguu. Tunaona fungu la udongo kubwa na nini. Sasa vipo maeneo mengi hata nje ya hifadhi, lakini hapa kwetu tofauti yake ni kwamba yanakuwa ni makubwa sana. Umeona? Kwa hiyo tunao, kwa maana yake kuna mamichwa mengi, malkia wa mchwa wengi sana huko kwenye haya maeneo yetu. Na tuna shughuli mbalimbali za utalii tunazifanya kwa hifadhi yetu ya Tarangire. Tuna utalii wa kawaida wa kutumia gari ambao huu unafanyika mchana na usiku. Huwa tunafanya hii day game drive ambayo ndio mnakwenda kuifanya sasa hivi. Lakini vile vile tuna kitu kinaitwa night game drive. Ni utalii nao wa kutumia gari lakini kwa wakati wa usiku. Ingawa nao unakuwa na taratibu tofauti kidogo na hizi za mchana. Usiku una taratibu zake na mchana nao unakuwa una taratibu zake. Lakini vile vile tuna utalii wa kutembea kwa miguu, tunaita walking safari. Tunazo hizo safari fupi za mpaka masaa 4, lakini na safari ndefu za zaidi ya masaa 4. Nazo zina taratibu zake tunavyozifanya. Na bahati nzuri tuna wageni wengi sana kila siku wanafanya walking safari Tarangire. Hilo ni zuri. Lakini vile vile tuna activities nyingine kama vile balloon safari, ule utalii wa kutumia yale maputo, hiyo nayo tunaifanya kwenye hifadhi yetu. Vile vile tuna masuala ya picnic, camping, bush meals, hivyo vitu vyote huwa vinafanyika. Umeona? Na tunashukuru kwa sababu ya kuwa na hivyo vitu, lakini bado tuna expect kuanzisha shughuli nyingine za utalii. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa na kitu kinaitwa canoeing, utalii wa kupiga kasia, lakini tutakuwa na kitu kinaitwa zip line. Ni aina fulani ya activity ambayo unaserereka hivi, nadhani mnaijua. Lakini tuna kitu kingine kinaitwa hide, yani inaweza ikawa ni water hide, lakini kwa kifupi ni aina fulani ya utalii unaingia kwenye kitu kimejengwa lakini kwa uasili zaidi, ili kisimfanye mnyama akaona kuna tofauti. Sasa unaingia lakini kunakuwa na sehemu za kumuona. Kwa maana hiyo sasa unaweza ukamuona mnyama akiwa mita 1 au 2, yeye asikuone. Yeah, kwa hiyo kuna hicho kitu nacho tuna expect kukifanya kwenye hifadhi yetu ya Tarangire. Tunashukuru sasa hivi Watanzania ni wengi wanakuja kutembelea hifadhi yetu ya Tarangire, lakini bado na wageni wa nje ni wengi. Kwa Bahati nzuri tu takwimu za mwaka ulioisha, tulipokea wageni karibu 350,000. Na bahati nzuri hifadhi yetu ya Tarangire ni ya pili kwa kuchukua idadi kubwa sana ya wageni katika hifadhi zetu 21. Kwa hiyo tunajitahidi, tuna wageni wengi sana. Lakini hata kwenye mapato sio mbaya, hifadhi yetu ni ya tatu. Kwa hiyo ni miongoni mwa zile hifadhi tano ambazo tunaziita giants za shirika letu kwa ujumla.
Karibu sana mtazamaji wa Global TV, na hivi sasa ni kukutanishe na mrembo aliyeshinda taji la Miss Tanzanite mwaka 2023, mashindano pekee ambayo yamekuwa yakifanyika katika mkoa wetu wa Manyara, na mashindano haya yamekuwa yakiendeshwa na mwanadada Aminata Adolf ambaye pia ndiyo mkurugenzi wa Natha Entertainment. Na hivi sasa nipo na mshindi nambari 1 katika shindano la Miss Tanzanite mwaka 2023. Na nikufahamishe kwamba siku chache zilizopita, siku ya shindano, mgeni rasmi katika shughuli ile alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Manyara, na alisema kwamba hao mamisi ili wawe mabalozi wazuri katika mkoa wetu lazima wafahamu vivutio ambavyo vipo katika mkoa wetu, ili basi waanze zoezi la kutangaza mkoa huu katika fursa hii ya mamisi, kwa maana kwamba warembo. Na hivi sasa niko na mshindi, karibu sana, jina lako?
Asante. Kwa majina naitwa Agape Anto, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala, Tanzania. Nasoma Bachelor of Business Administration kwenye Banking and Finance.
Hebu tuambie kwanza, leo umetembelea hifadhi ya taifa ya Tarangire, kwanza umejisikiaje? Umeona wanyama gani?
Wow. Leo tumetembelea hifadhi ya taifa ya Tarangire. Tumeona, yani tumeenjoy, kwanza nimeenjoy, ni hifadhi ambayo sikuwahi kufika hapa kwanza. Kwa hiyo nilipofika hapa nimefurahi, nimeenjoy, nimeona simba, nimeona swara, nimeona giraffe, pia nimeona wanyama wengi.
Umetembelea sasa hifadhi ya taifa ya Tarangire na umeshuhudia namna ambavyo vivutio hivi vimekuwa ni sehemu ya kuongeza pato la taifa. Wewe kama balozi sasa ambaye umeshinda taji hili, umejipangeje katika kutangaza fursa hizi?
Mimi kama balozi nimejipanga vizuri sana. Kwanza nimefahamu kila kitu, nimepata maelezo yote na taarifa zote kuhusu hifadhi hii ya Tarangire. Hivyo napoenda nje kutoa elimu na kuwakaribisha watu, nitawaelezea vizuri ili waweze kupata mwamko na wito wa kuja katika hifadhi hii ya Tarangire.
Umezionaje fursa za kiutalii ambazo zinapatikana kwenye mkoa wetu kwa ujumla?
Fursa hizi naona zipo vizuri kwa sababu zinatuongezea pato letu hasa la mkoa wetu wa Manyara, na hivyo pia inaongeza pato la taifa. Kwa hiyo inasaidia ukuaji mkubwa wa uchumi wa nchi yetu pamoja na mkoa wetu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Petro, mshindi wa Miss Tanzanite Manyara namba 2. Kwanza kabisa nitaanza kuwaambia kitu nilichokiona leo, kama kuna wanyama aina tofauti tofauti.
Watanzania wengi wamekuwa hawana ule utamaduni wa kutembelea hifadhi. Wewe umekuwa miongoni mwa Watanzania wachache ambao wametembelea hifadhi hizi. Utakwendaje kuhamasisha ili wengine pia wazidi kufika kwenye hifadhi hizi?
Nitaenda kuwahamasisha watembelee mbuga za wanyama nchini Tanzania. So wageni tu ambao wanaweza kuja kutembelea. Sisi pia tuna uwezo wa kutembelea, sisi wa Tanzania, kutembelea, kujua vitu vilivyomo ndani ya Tanzania. Maana kuna wengine wapo Tanzania hii lakini hawajui kwamba mbuga za wanyama kuna vitu gani au kuna wanyama wa aina gani, hawajui. Kwa hiyo sasa Watanzania wote jamani, nawahamasisha au nawashauri mje mtembelee mbuga za wanyama, mjue wanyama gani wanaopatikana nchini Tanzania, mbuga gani, yani wanyama wote tofauti tofauti, yani mwajue. Maana kuna wanyama wengi sana Tanzania jamani. Kwa hiyo jitahidini sana mje mtembelee, mjue wanyama wa aina gani waliopo Tanzania, katika mbuga zote tu yani Tanzania nzima.
Mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Leo hii tumefika na warembo ama washiriki pamoja na mshindi wa Miss Tanzanite Manyara 2023, shindano ambalo lilimsaka mlimbwende wa shindano hilo na kumpata mshindi ambaye sasa amechukua kroni ile, kwa maana kwamba amechukua taji lile.
Kutoka kwa mshindi wa mwaka jana. Sasa leo hii tumefika katika hifadhi ya taifa Tarangire na tunazungumza na mkurugenzi wa Natha Entertainment ambaye pia amewaleta vijana hawa kuja kushuhudia fursa za utalii ambazo zipo katika mkoa wetu wa Manyara. Na sasa hivi tuzungumze na Aminata Adolf ambaye pia yeye amekuwa kama chachu kwa vijana hawa ambao wamejikita katika masuala ya urembo. Karibu sana Aminata.
Asante.
Unajisikiaje kuwa katika hifadhi ya taifa ya Tarangire leo hii
Kwa kweli najisikia vizuri, ndio kwa mara ya kwanza nafika kwenye hifadhi hii ya Tarangire. Kwa kweli ni sehemu pazuri, kuna wanyama wengi wengi tumeshuhudia tukiwaona. Hata sasa naona tembo wale, tumeona simba, tumeona twiga, wanyama mbalimbali, ndege mbalimbali. Kwa kweli maeneo ni mazuri.
baada ya agizo la mkuu wa mkoa kwamba yeye atagharamikia pamoja na ofisi yake kwa ujumla safari ya ninyi kuja katika hifadhi hii, ulijisikiaje?
Tulijisikia vizuri. Kwanza niseme namshukuru Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wetu wa mkoa wa Manyara. Amekuwa ni mama bora sana kwa mkoa wetu. Yaani tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga katika mkoa wetu wa Manyara. Amekuwa akiendelea kuchochea maendeleo katika mkoa wetu na kusapoti vijana katika makundi tofauti tofauti, taasisi mbalimbali. Hivyo tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga.
Fursa ya utalii unaizungumziaje kwa ujumla? Leo umewaleta mabalozi sasa rasmi kuja kushuhudia vivutio vilivyopo kwenye mkoa wetu.
Fursa ya utalii niseme kwamba imekaa vizuri. Hata sasa warembo walipofika siku ya leo mahali hapa, naamini wataenda kuwa mabalozi wazuri hata huko watakapoenda kwenye jamii huko watafikisha ujumbe kuwa watu wajitokeze kwa wingi kuja kutembelea vivutio vyetu vya utalii katika mkoa wetu wa Manyara, ikiwepo mbuga ya Tarangire na sehemu mbalimbali zenye vivutio vya utalii.
Tukirejea kwenye jina halisi la Tanzanite, kwa maana kwamba shindano lenu lilibeba jina la Miss Tanzanite Manyara, mlilenga hasa nini? Kutangaza nini?
Tulilenga hasa kutangaza mkoa wetu wa Manyara na vivutio vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Manyara, ikiwemo madini ya Tanzanite yanayopatikana wilaya ya Simanjiro, katika mji wa Mererani. Ndio.
Sasa mmetembelea vivutio, mmeona ni kwa kiasi gani sasa utakwenda kuwa chachu kwa vijana wengine, kuwahamasisha zaidi na zaidi, wakiamini kwamba urembo sio uhuni, urembo ni fursa kama fursa zingine.
Tutaendelea kuhamasisha huko tutakapopita, kwa sababu saa hizi sisi ni mabalozi wazuri katika mkoa wetu wa Manyara na niseme Tanzania kwa ujumla. Tutahamasisha kwa kupitia mitandao ya kijamii, tutaelimisha vitu ambavyo tumeviona huku, tutaenda kuwapa pia hiyo elimu na wajitokeze kwa wingi kuja kutalii katika vivutio vyetu hivi. Kwa kweli ukifika maeneo haya unaona kabisa ni mazingira tulivu, mazingira mazuri, unapata milio ya ndege wazuri, wanaimba vizuri, wanyama kama hivi tunawaona moja kwa moja live. Kwa kweli tumeenjoy sana. Ni sehemu pazuri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.